Mwerevu kuliko wanyama wote. Nataka leo uchukue cheo hicho wewe leo. Uwe mwerevu kuliko ndugu zako wote. Utapata werevu hata uitikii. Anapata ajira, atajizungusha we, anafikiria wiki nzima. Yaani haingii kwenye baraka maana akili yake ni nzito. Hilo pepo linalofanya akili yako kuwa nzito nalitoa leo kwa jina la Yesu. Nalitoa leo kwa jina la Yesu. Inua mikono. Piga kelele, sema, "Ee Yesu, fanya akili yangu kuwa nyepesi. Niwe mwerevu." Kwa sauti. Kwa sauti. Kuliko watu wote wanaonizunguka. Shusha mikono. Sasa hapa tunaibiana baraka. Nataka kuwa mwerevu. Nataka kuwa mjanja mjini kuliko kabila yangu. Makofi mazito kwa mwana kondoo Kristo aliye hai. Haleluya. Inawezekana haiwezekani? Mliojibu mtapokea sasa hivi. Inawezekana haiwezekani? Sawa. Hapa tuko kwenye karakana ya uumbaji. Kwa hatutarudi kama tulivyokuja. Hatutaenda kama tulivyokuja. Tumekuja tumezubaa, tutaondoka tumechangamka. Tumekuja tunaumwa, tutaondoka tumepona. Tumekuja tuna nyota ya pesa, tutarudi tuna nyota ya pesa. Tumekuja tuna mawazo kuchanganyikiwa, tutarudi nyumbani tunaimba nyimbo za furaha. Mungu wa rehema akupatie baraka ya werevu asubuhi ya leo. Kijana mmoja apige kelele aseme amina, haleluya. Na tunutu na nini nyingine na parare. Lakini hela zinafanya nini? Zinatoka, hazina riba, hazina dhamana. Yaani ninyi ni kwenda kikundi cha kina mama mtani 10. Mnasema sisi ndio kina mama. Tupeni hela. Mimi nasema zijatoka, watu wamechukua sana. Wajasiri wanakula, waoga wanaliwa. Wajasiri, waoga, wewe ni wale wanaoliwa, wewe hauli. Problem is you are not bright. Wewe sio mwerevu. Hebu sema watu werevu. Kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. Watu werevu ndio wanaokula nchi. Kwa sababu watu werevu ni watafiti. Watu werevu? Naomba tunaongea. Watu werevu wanatafiti utajiri uko wapi? Wanatafiti maisha mazuri yako wapi? Wanatafiti nifanyeje nitoke? Wanatafiti nifanye nini nihame kiwango changu? Unajua problem, watu wengi wamelizika kila njaa, anasema si nimeokoka. Na imeandikwa mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Na kushukuru Yesu kwa ajili ya njaa. Baba, asante kwa njaa. Utakufa saa hii. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono mwambie kwa jina la Yesu usife na njaa. Mwambie kwa jina la Yesu usife na njaa. Sema amen. Nisaidie kwa sauti, sema amen. Kuna watu wanatumia maandiko vibaya. Wanatumia maandiko vibaya. Imeandikwa mshukuruni Mungu kwa kila hana nguo, badala nunue nguo, anaingia chumba cha kushukuru nani? Usiku baridi na kupiga kichwa na kifua kikuu, kesho kutwa Bugando, siku inayofuata kwenye jeneza. Huku nashukuru Mungu. Inua mikono juu. Inua juu kabisa. Mbona mikono yako ni mizito? Ina nini hiyo mikono? Sema kwa damu ya Yesu. Leo nabadilika. Naondoka na baraka ya werevu. Na lazima niwe mwerevu kuliko watu wote wanaonifahamu. Maana mimi ni mtoto wa Mungu, nimezaliwa kwa damu ya Yesu, nina mbegu ya mbinguni, nimeteuliwa na Mungu, nipo hapa kwa mpango. Na kuondoa kwa mtu wa magonjwa na kuingiza kwa mtu asiyeweza kuugua kwa jina la Yesu. Na kuondoa kwa mtu masikini na kusaidia kwa mtu tajiri kwa jina la Yesu. Na kuondoa kwa mtu anayekata tamaa na kuingiza kwa mtu ambaye unapita uliokata tamaa unasonga mbele kwa jina la Yesu. Si useme amina na baraka.
Utembelee hapo hapo. Sema napokea. Nisaidie kusema amen. Toa sauti yako sema amen. Toa sauti wote sema amen. Angalia Mungu anachofanya. Wewe unaweza kuwa mbaya sana kwa Mungu, lakini Mungu atakupa zawadi. Zawadi itakufundisha kumrudia Mungu. Ongea na watu hapa. Kama umeoa mke, siku nyingine mpelekee kaepo. Kanini? Kanauza shilingi ngapi? Ukaweke kwenye mfuko wa nini? Wa koti. Ukifika unamwambia mke wangu, hebu ngoja. Ni kama unajikuna, halafu ukachomoa unamwambia zawadi yako, hapo nacheka. Utaona naye anatabasamu. Unamfungua moyo. Sinaongea na watu hapa. Mwambie jirani yako chukua hiyo, mwambie chukua hiyo, hiyo ni nzuri hiyo. Wewe unajua kwa nini watoto wanawapenda wazazi? Kwa sababu wazazi wanaleta nini? Zawadi. Wakisikia tumefika mlango, unajua kuna chochote, lazima kukimbilia. Mpigie Bwana makofi. Anza kuvionea kwako. Wewe uwe wa kwanza kuinuka na jambo jipya linaloleta pesa. Yaani uwe mvumbuzi, unakuwa na kipawa cha kuvumbua. Hiyo ndiyo maana ya uwerevu. Ni mtu anayevumbua vitu ambavyo havijawahi kuwepo. Mtu mmoja apige kelele aseme amen, haleluya. Leo naachilia kipawa cha uvumbuzi kwako kwa jina la Yesu. Uvumbue namna ya kuendesha maisha yako. Uvumbue namna ya kuendesha ofisi yako. Uvumbue namna ya kupata pesa za kuendesha maisha yako. Ukiitikia amina, si wewe unapokea baraka. Vitu hivi nataka wewe miongoni mwa watu kama hawa, mtu unayefikiri ukainuka na jambo la kubariki familia yako, mtu unayefikiri ukainuka na jambo la kusaidia wadogo zako. Mbona hutaki kuitikia wewe uliyeshindikana kama matiti ya kiume? Mtu unayefikiri ukainuka na hoja kusaidia jamii inayokuzunguka. Piga kelele za fire. Fungua mdomo wako sema amen. Toa sauti kubwa sema amen. Tunakunjana hapa. Kila mmoja toa sauti yako sema amen. Yusufu alipotafsiri ndoto ya Farao, pale pale alikuwa mwerevu. Anamwambia Farao, sikiliza, nikupe ushauri. Chagua mtu. Uvune nafaka kwa miaka 7 utunze. Hao ni watu werevu. Watu werevu ni watu wenye ushauri wa mafanikio. Watu werevu ni watu wenye ushauri wa mafanikio. Naongea na watu hapa. Watu werevu ni watu wenye ushauri wa mafanikio. Nataka uipate hiyo. Watu werevu ni watu. Wewe umemshauri nani? Mtu akikosea kaja kwako, hiyo ndio imevunjika. Mwanaume dada, sio ndugu. Dada, mwanaume. Unamvunja na mkatakata, unamaliza, unamzika kichwa chini miguu juu. Akirudi kwako anaenda kubeba mizigo, amekutana wewe. Shetani wa Kiafrika. Shetani wa Kisukuma. Mtu anakuja kushaurisha, yani dada nimepata mchumba, yule kijana amenichumbia, namuuliza ni yupi? Yule anayependa kuvaa suruali ya blue, halafu ananyoaga kipara, sema he he. Yule kijana kwao ni wachawi. Akikutana na wewe anafanikiwa kwa jina la Yesu. Akikutana na wewe anatoka na ujasiri wa kwenda mbele kwa jina la Yesu. Wanaosema amina waishi miaka 150. Inua mikono juu. Inua juu kabisa, sema roho ya werevu njoo ndani yangu. Ike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi za werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi. Amewajaza watu hao akili za moyoni. Kuna watu wana nini? Akili za moyoni. Naongea na watu waliosinzia. Kuna watu wana nini? Inua sauti, acha kuharibu ujumbe wangu. Kuna watu wana nini? Nataka wewe uwe na nini? Haleluya. Hutaki kunitikia, unaniharibia ujumbe. Yaani nakosa appetite ya kukuhubiria vizuri. Nataka uwe na akili za moyoni.
Usiwe na upumbavu wa moyoni, usiwe na ujinga wa moyoni, usiwe na moyo mzito, usiwe na moyo ulioinama kama wa Nabali. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Na nini? Na kipimo kile mpimacho, halafu sio ndicho mtakachohukumiwa, ndicho mtakachopimiwa. Hapa kuna maneno matatu. Kuna neno la hukumu. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema msihukumu sio mkahukumiwa, kwa kuwa hukumu ile hukumuyo. Hapo kuna usihukumu. Ukihukumu ile hukumu na hukumu itakurudia.